Kama rapper ambaye umetoka Kilingeni alafu ukaenda mainstream, nadhani una experience nzuri ya kushare na sisi hivi sasa. Namuona Bosho anauza kama alivyokuwa anauza miaka 10 iliyopita kazi zake.
Exactly.
Yaani mimi nilivyomuona mara ya kwanza Bosho ndo ninavyomuona sasa hivi Bosho.
Leo ama anavyoiuza hiyo kazi.
Lakini hapa katikati ni kama Bosho alikuwa ndo huyo msanii ambaye anajaribu kutafuta hiyo cream ya kupenya mainstream.
Nini kimetokea?
Yani kuna kitu gani?
Hataki jina langu. Apostle, kuna muujiza.
Kuna nini tena?
Okay, kilichotokea ni kwamba mimi baada ya kutokea dakika 10, mimi nimeanza kufanya zamani, lakini baada ya dakika 10 za maangamizi michongo yote ndio ilianzia hapo.
Yeah.
Yaani michongo yote ilianzia hapo. Baada ya kuanzia hapo, wakatokea watu wakataka kunisupport na kunisaidia. Unakwama wapi? Twende sehemu. Nikatengeneza EP yangu ya kwa yoyote inayomuhusu, ambao alikuwepo Jay Melody, alikuwepo Gaz B, alikuwepo G Nako, alikuwepo Jolie kwenye EP ya kwa yoyote inamuhusu, ilikuwa na ngoma 5.
Ndio.
Na tulifanya Wanene Production, yani production kubwa.
Yeah.
Before ya kurelease, si ndo tunaenda mainstream sasa, umetoka dakika 10 za maangamizi, twende sasa. Achana na mambo ya kuchana noma, twende tukafanye biashara.
Ndio.
Huyo mtu ambaye alinisaidia yeye akaniambia bwana, yeye hahusiki kabisa kwenye michongo hiyo. Yeye akaniambia tu ngoma hizo hapo, distributor hapo, ongeeni, kwa sababu yeye ana mitikasi yake pengine tofauti na ambayo mimi naifanya, ila ni mtu ndo ambaye alinisupport.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikaingia mkataba na distributor miaka 5. Mimi nilikuwa kijana mdogo wakati nipo dakika 10 za maangamizi, hata uchebe haukuwa hivi huu.
Ni kweli.
You see?
Ni kweli.
Kwa na kipindi kile nilikuwa na hiyo nini, unajua umetoka dakika 10 za maangamizi nini. Kwa hata yule distributor akaona huyu kazi zitafanyika, kwa kanipa mkataba miaka hiyo.
5.
Sikuwa na kusema eti nataka ni miwili au mitatu. Nimekuta contract hapo ya miaka 5 fresh. Nika sign, tukafanya kazi. Kwa hiyo mimi nilisign April 2020, kwa mpaka kufikia mwaka huu April itakuwa mkataba miaka 5 ndio imeisha. Lakini mimi sijapata hela hivyo, unajua ambao nilikuwa mimi sikuwahi kuchukua hela hata 100 kwenye platform tangu mwaka 2020 mpaka mwezi wa 4 mwaka huu.